Zenu ndugu zangu za wakati kama huu, niwashukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nami na kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Lakini sasa nitaanza kuleta somo zuri kabisa linalosema kiburi dhambi mama, kiburi dhambi mama katika YouTube peke yake. Kwa hiyo fuatilia sana video hizi za mfululizo wa somo la kiburi dhambi mama kwenye channel yangu ya James Mwalubalile YouTube. Pale ukibofya na kutafuta jina pale utanipata. Sasa leo tunaanza somo la kiburi dhambi mama. Tutakwenda kuanza na introduction, kudefine ama kueleza maana ya kiburi ni nini, na tutakwenda kupata mafundisho mazuri sana kupitia videos hizi. Basi tuombe ili wakati tunaendelea na video zetu nyingi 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 ambazo zitakuja baada ya hii, tuweze kwenda sambamba na kuelewa hasa Mungu anataka nini tunapojifunza somo la kiburi dhambi mama. Mungu wetu tunakushukuru, tunasema ni asante, tunakuomba ukatusaidie, ukatubariki, tukijifunze somo la kiburi dhambi mama ili tuweze kuepukana na janga na balaa la kiburi, katika jina la mwanao Yesu Kristo tukiamini, amen. Amen. Karibu katika somo la kiburi dhambi mama, na clip hii itakuwa ni mwanzo na ufunguo wa clip nyingi za YouTube kwa ajili ya somo la kiburi dhambi mama. Nimeliweka somo hili pia kwa njia ya maandishi katika Facebook na Instagram kule, lakini sasa nimeona ni vizuri tuweze kujifunza kwa njia ya video pia kwa wale watu ambao hawapendi sana kusoma na kusoma sio interest yao, wao wanapenda kuangalia na kusikiliza, pia waweze kufaidika. Okay, kiburi ni nini? Kiburi ni nini? Kiburi ni nini? Kiburi ni hisia na mawazo potofu, mawazo ovu kuhusiana na ubora wako ukijilinganisha na watu wengine. Mawazo yako na fikra zako yanafikiria vibaya, tofauti, kipotofu kabisa, na kukuambia kwamba wewe ni bora kwa sababu kadha wa kadha. Kiukweli hakuna mtu ambaye anaweza akasema yeye ni zaidi ya mwingine, kwa sababu kila mtu ameumbwa kwa nafasi yake na kwa wakati wake, na kila mtu amekuja kwa kusudi lake. Kwa hiyo kiburi kinakufanya ufikiri tofauti na kuona pengine wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Wazungu wanasema pride is unreasonable thought of superiority. Pride is unreasonable thoughts of superiority. Yani mtu anafikiri kwamba yeye ni bora unreasonably. Unreasonably maana yake bila kutumia akili sawa sawa, unajidanganya mwenyewe. Soma katika kitabu cha Isaya. Nataka tu define, tueleze maana ya kiburi ili mimi na wewe tujiepushe na kiburi ambacho nimesema ni dhambi mama. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 29:16, ninyi mnapindua mambo, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo, kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, huku ni finyanga huyu, au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu. Kiburi. Sasa hapa tunaona Biblia inamzungumzia Lucifer ambaye ni source ama ni mama wa kiburi, kwamba kwa sababu alifikiri vibaya, akafikiri kwamba anaweza kuwa zaidi ya Mungu, ni sawasawa na chombo ambacho kimefinyangwa na mfinyanzi, kujiona chenyewe ni bora baada ya kusifiwa na watu, kusifiwa na wanunuzi, wanakisifia kile chombo kinapendeza, basi kinajiona chenyewe ni bora kuliko aliyekifinyanga. Ndivyo alivyokuwa akifikiri Lucifer baada ya kusifiwa sana, baada ya kupigiwa magoti na jeshi kubwa la malaika, baada ya kuamlisha akaona, oh, kumbe hata mimi malaika wananinamia, kumbe hata mimi malaika wananisikiliza, kumbe hata mimi malaika wananiangalia kama vile Mungu, basi tuko sawa, basi nitakiinua. Ndio maana akasema, akafikia kipindi akasema, nitakiinua, nitaketi, nitakuwa sawa, Nitafanya hivi zaidi ya Mungu. Kwa hiyo kiburi ni hisia na mawazo ovu potofu juu ya mwingine, kulinganisha ubora wako. Hebu tuendelee zaidi kuangalia maana ya kiburi. Maana ya kiburi, tafsiri. Kiburi ni hatari. Kiburi ni hatari. Kiburi ni nini? Bado tuko kwenye definition ama kudefine maana ya kiburi. Maana ya kiburi. Kiburi ni uasi, na kiburi vinakwenda ni kaka na dada, ni kaka na dada na uasi. Kiburi ni hali ya ubinafsi wa hali ya juu. Kiburi ni ubinafsi wa hali ya juu, hasa mtu anapojilinganisha na mtu mwingine. Nitakusomea tena andiko lingine linalosema nita, nita. Ukishaona umefika kiwango cha kusema nita, mimi, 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 I, I, not ours, not us. Mtu akishaanza kufika kusema I, I, I peke yake, ujue huyu anakoelekea ni kwenye kiburi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtu huyu amefikia kiwango cha kuona kwamba yeye peke yake anaweza na hakuna mwingine. Yeye peke yake anaweza na hakuna mwingine. Irreplaceable. Huyu mtu maana yake hana mbadala. Akishafikia kusema I, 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 kila kitu kwenye kazi ya Mungu I, kwenye kazi za kule maofisini I, kwenye biashara I, anaona kwamba he or she is replaceable, hakuna mbadala wake wala anayefanana naye. Huyu mtu amefikia kiwango cha juu cha kiburi, kama shetani. Shetani hapa anaorodhesha I tano, mimi tano, nita tano, ambazo zinaonyesha hali ya ubinafsi wa hali ya juu unaoonyesha ama una reveal, unafunua hali yake ya ndani ya kiburi. Kwenye Isaya 13, 13 mpaka 14 inasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu mlima wa mkutano. Nita, nita, nita. Akasema tena, katika pande za mwisho wa kaskazini nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Nita, nita, nita. Ziko tano hapa. Moja, nitapanda mpaka mbinguni. Mbili, nitakiinua kiti changu. Tatu, nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Nne, nitapaa kupita vimo. Tano, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa kiburi ni ubinafsi wa hali ya juu. Nita, you lack consideration to other people. Unakosa kabisa a consideration kwa watu wengine. Huwezi kuwafikiria watu wengine, unajiona wewe tu. Kama ni kufanya huduma ni wewe tu unayeweza na hakuna mbadala. Kama ni kazi unaweza wewe tu, hamna mbadala. Hicho ni kiburi. Kama utaona umefikia hapo, basi elewa, najua hakika kwamba umefikia kiwango cha juu cha kiburi na unaelekea kwenye angamio, unaelekea kwenye anguko. Kwa hivyo unapaswa uanze kujibadilisha, la sivyo yatakukuta yaliyomkuta Lucifer. Nita, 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 kiburi. Yatakuta yaliyomkuta Lucifer, yule malaika ambaye ni source, anaonekana kuwa chanzo cha kiburi. John Maxwell mwandishi maarufu sana wa vitabu na mchungaji pia, lakini pia ni motivator, motivational speaker, lakini ni mwandishi mzuri. Anasema kwamba kiburi ni hali ya kujilinganisha na mtu mwingine. Kinatokana na ama source yake kubwa inatokana na mtu kujilinganisha na mtu mwingine na kujiona yeye bora na kuanza kudharau. Kiburi ni hali ya kujilinganisha na mtu mwingine na kujiona wewe ni bora na kuanza kudharau, kuanza kubeza. Huyo ndio John Maxwell anasema hivyo. Na ukiangalia statement ya John Maxwell unakuta ni kweli, kwa sababu hata shetani alianza kupotea, Lucifer alianza kupotea pale tu alipoanza kujilinganisha na Mungu. Kwa hiyo inawezekana pia kama kusingekuwa na hali za kujilinganisha kwa mtu, inawezekana mtu asingeingiliwa na kiburi. Ndugu zangu, kiburi ni kibaya. Kiburi ni kibaya. Tunapaswa tukikatae, lakini kinaingia moyoni mwako kwa siri sana. Kiburi pia ni ugonjwa wa asili. Ni ugonjwa wa asili unaingia hata yule mtu mwenye kiburi anashindwa kujua kama ameingiliwa na kiburi. Ukimuuliza, bwana wewe una kiburi, anasema mimi sina. Haoni, ni gonjwa la asili sana. Lakini kiburi kwenye tafsiri ya kwenye Biblia, kiburi ni nini?
Kwa tafsiri kwenye Biblia. Kwa tafsiri ya Biblia, kiburi ni dhambi. Simple and clear. Simple and clear. Kiburi ni nini? Ukiulizwa, wewe jibu tu, kiburi ni dhambi. Hali za kujiinua ni dhambi. Tutasoma kwenye kitabu cha Mithali hapa kwenye Biblia yangu, Mithali 21:4 inasema, macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari, hata ukulima wa waovu ni dhambi. Haya yote ni dhambi inclusively, ukijumlisha na kiburi. Kiburi ni dhambi direct. Kwa hiyo ukianza kuona unajiinua kuliko kiongozi wako, kuliko mchungaji wako, kuliko bosi wako, unanyanyuka bila kunyanyuliwa, wewe mwenyewe tu unaanza nita, nita, mimi, mimi, hamna mwingine, hamna bora, ujue tayari umevamiwa, umevamiwa, umevamiwa na dhambi ya kiburi. Kiburi ni dhambi direct kabisa from the Bible, wala si kitu kingine. Nitoe summary alafu tumalize kwa clip hii yetu ya kwanza ya kudefine kiburi. Kwa hiyo therefore, kiburi ni nini? Kiburi ni kukataa kuwapa heshima wanaostahili heshima. Ni kukataa kuwapa heshima wanaostahili heshima. Nakataa, bwana, huyu mkubwa wako, huyu mchungaji wako, huyu kiongozi wako, huyu kakako, huyu mama yako, huyu nani yako, hebu tulia. Kiburi, kukataa kuwapa heshima wanaostahili heshima. Biblia inasema wanaostahili heshima wapewe heshima, wanaostahili utukufu wapewe utukufu. Hutaki nita, mimi, mimi, mimi. Okay. Kiburi ni kujidanganya. Kama nilivyosema, mfinyanzi anasema chombo kinasema mimi ni bora kuliko mfinyanzi. Ni kujidanganya, kwenye Isaya tumesoma. Lakini pia ni kuchukua nafasi. Kiburi ni kuchukua nafasi sio kuhusu. Kiburi ni kuchukua nafasi sio kuhusu. Lakini pia kiburi ni kujisikia wewe ni unajitosheleza na kutohitaji msaada wa mtu mwingine. Hicho ni kiburi. Hakuna mtu ambaye hahitaji msaada wa mtu mwingine. Never on earth. Lakini ukishaanza kuona kwamba uhitaji msaada wa mtu yoyote, wewe you're perfect, wewe unajitosheleza, ndugu yangu, hata ukiwa na nini, hata ukiwa na billions kwenye account, lazima utahitaji mtu mwingine, lazima utamhitaji mwanadamu mwingine. Sasa ukishaona kwamba wewe uhitaji, unajitosheleza, basi wewe una kiburi. Una kiburi. Kiburi ni kumfuta Mungu kwenye akili yako. Unaanza kujitegemea mwenyewe kwa kila kitu. Kiburi ni kumfuta Mungu kwenye mawazo yako, kama Lucifer. Unamfuta Mungu kwenye mawazo yako. Ulikuwa umeanza vizuri kijana, uko shuleni pale, mara unaanza kufaulu, unaanza kufaulu kwenda juu. Ulikuwa kabla ya kufanya mitihani unaomba, kabla ya kufanya mitihani unafunga na maombi kabisa, lakini baadaye ulipofanikiwa unaachana na maombi, unaachana na kufunga, hata mitihani yako unafanya tu mwenyewe, kwa sababu umeanza kuwa wa kwanza, unaongoza, unasifiwa shuleni pale, basi unaacha, basi umemfuta Mungu. Hicho ni kiburi tayari. Wewe jua tayari kabisa hapo umeshaingiliwa. Ulipoanza kumfuta Mungu, ujue umeingiliwa. Ni kukataa utegemezi wa Mungu, ni kiburi. Kiburi ni kukataa utegemezi wa Mungu. Lakini kiburi ni kuchukua nafasi sasa ya Mungu kabisa. Yaani wewe mtu sasa unachukua nafasi ya Mungu. Unachukua nafasi ya Mungu. Soma kwenye Zaburi 10:4 inasema, mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema hapatiliza, jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. You see, hatari ya kiburi. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema hapatiliza, jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. There is no God. Na ndio maana dunia ya leo wapo watu ambao wanasema hakuna Mungu. Hao wameshavamiwa na lipepo la kiburi, kwa sababu kiburi pia ni pepo jinamizi kabisa la shetani. Kwa sababu mama yake, baba yake ni Lucifer ambaye ni mwenye kiburi. Kwa hiyo ushavamiwa na lipepo limekuvaa, Mungu tena hana haja, huna haja naye, hana thamani. Hicho ni kiburi. Wapo watu leo hii wako namna hiyo. Mungu atusaidie. Share, subscribe, usiache kufuata clip ya pili. Hii ni clip ya kwanza ya definition ya kiburi. Clip ya pili itaelezea kwa nini tujifunze kuhusu kiburi. God bless you. Mungu kubariki. Share na watu wengine, subscribe, sambaza ujumbe wa kiburi huu ili watu wapone. Kiburi dhambi mama. Hilo ndio somo kuu. Mungu akubariki sana.